Mtazamaji wa TimesMajira TV, natumaini mzima wa afya kabisa. Sasa afisa mahusiano wamezungumzia kuhusu nafasi yao kwenye sehemu ambazo wanafanyia kazi na uwajibikaji wao kwa ujumla, ambapo Daniel Mshana, Ndege Makura na Kelvin Twisa wamezungumza kwa undani zaidi kuhusiana na suala hilo. Tuende moja kwa moja tukawasikilize.
Katika kongamano la leo la maafisa uhusiano na mawasiliano, sisi ambao tumekuwa katika fani hii kwa muda mrefu, kuna masuala mengi ambayo tumejaribu kushauri ili vijana ambao sasa hivi wako katika fani hizi waweze kutekeleza. Jinsi gani usemaji kunapotokea masuala ya hatarishi ya shirika yanaweza kujitokeza. Lakini je, ni mawasiliano ya namna gani ambayo tunaweza kufanya kwa mfano na wafanyakazi internally? Je, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya na wadau wengine ambao sio wa kwenye shirika, external stakeholders? Haya maswali tuliyazungumza kwa kirefu. Naweza kusema kwamba inafanya vizuri, ila kuna changamoto ambazo zipo. Sasa hizi changamoto tulizielezea katika mkutano wetu, lakini tasnia inakwenda vizuri kwa sababu ukitazama watu wanaoingia kwenye tasnia ya uhusiano na mawasiliano kutoka katika vyuo vikuu ni wengi, na wengi wamesoma vizuri mambo ya public relations, mambo ya advertising, mambo ya mass communication, ni wengi ambao wanajua. Lakini tunataka kusema kwamba kusoma theory katika chuo na kuanza kufanya kazi katika sehemu nyingine ni swala ambalo ni tofauti kabisa.
Tunaamini na tunajua sisi sote kwamba mawasiliano ndio kitovu, ndio uhai wa taasisi, kampuni yoyote duniani. Lakini sio mawasiliano tu, ni mawasiliano ya kimkakati. Maafisa uhusiano, maafisa mawasiliano, maafisa masoko wana majukumu makubwa sana ya kufanya, hasa katika nyakati za majanga, kwa sababu wao ndio washauri wakuu wa utawala na wao ndio wanapaswa wawe mstari wa mbele kupambana na majanga. Kwa hiyo mkutano wa PRST ambao tunasema PR Gala 2020 ni mkutano ambao unalenga kuwakutanisha maafisa uhusiano, maafisa mawasiliano na maafisa masoko kuja kujadiliana kwa pamoja nafasi yao hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inakumbwa na tatizo la COVID-19, ambacho lazima tumshukuru Mungu sisi Watanzania wote kwamba sisi corona hatuna. Kwa hiyo tunaposema effect ya corona sio katika nchi yetu, kwa sababu katika nchi yetu ni kwa sababu corona inaathiri nchi zingine duniani, na sisi kwa sababu tunafanya biashara na nchi zingine, automatically corona itakuwa imetugusa. Kwa maana hiyo ni lazima tujue kwamba kama maafisa uhusiano, watu ambao wana wajibu wa kupambana na majanga, je, tumefanya kiasi gani? Je, tunafanya nini? Na tunapaswa tufanye nini? Ndio theme, ndio kusudio kubwa la kuwa na mkutano. Tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa na wadau mbalimbali ambao kila mtu ameongea na bado mjadala unaendelea ndani, lakini kitu kikubwa ni kushauriana namna au majukumu ya msingi ambayo afisa uhusiano, watu wa vyombo vya habari, watu wa masoko wanapaswa wavifanye.
Watu wa mawasiliano wanaweza kusaidia kuboresha uhusiano kati ya taasisi zao na wateja au wadau kwa kupitia mawasiliano. Wote tunafahamu kwamba dunia nzima imepitia changamoto kubwa sana ya COVID-19. Tulikuwa na watu wa tourism, tulikuwa na watu wa idara mbalimbali za serikali pamoja na private sector, na tunabadilishana mawazo kuhusu hiyo. Mimi nilipata bahati ya kuongea kama keynote speaker, na muhimu cha kwanza ilikuwa ni kuongea jinsi ya kwamba ikitokea crisis inabidi watu wa mawasiliano, kwa sababu unakuwa unasikilizwa na watu wengi, inabidi kwanza usiwe una panic, inabidi uwe umetuliza kichwa. Cha pili, inabidi uelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea, kupata information ambayo ni ya uhakika kabla ya kujua hayo, kwa sababu huwezi ukafanya maamuzi yote kama wewe unatoa taarifa lakini taarifa ulizokuwa nazo hazijakamilika. Na baada ya kujua zile taarifa ambazo unazitoa ni zipi, na unapanga sasa mkakati wako.
Ni bora kwa sekta yako wewe useme unachosema, ueleze stori yako wewe na sio mtu mwingine aelezee stori yako, na kuwapa watu uhakika kwamba huduma zinaendelea, kwamba upo, kuwapa confidence ni muhimu sana katika shughuli hiyo. Lakini mwisho, sio mwisho kabisa, lakini ubunifu kwa jinsi ambavyo mnakuwa mnawasiliana na watu. Unajua ikifika sehemu ambapo watu wanaenda kuangalia taarifa ya habari labda kwa jirani kwenye TV, lakini leo hawawezi kukaa kwenye jirani. Kuna watu ambao wanatoka kila siku kwenda kununua magazeti, lakini kwa sababu ya kuzuiwa usafiri, watu kupungua, ni ngumu. Kuna biashara zilifungwa. So je, kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa, watu wa mawasiliano ilibidi wajiongeze sana. Na tuna mifano mingi, sio tu ya COVID, lakini kwa natoa mfano, kwa mfano, je, wewe mtoa huduma ni kipi ambacho unafanya ili uelewe machungu ya wateja wako na ujumbe wako uonyeshe kabisa kwamba kweli wewe una uchungu nao na biashara nzima, sio katika upande wa mawasiliano tu, lakini katika miundombinu na mikakati inakuwa unajihusisha kuhakikisha kwamba huduma zinaendelea, zikifahamu kabisa kwamba sio wewe tu, bali hata wale wateja wako nao wako katika hali ambayo ni tafrani ya crisis.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, hao ni maafisa mahusiano ambao wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na nafasi yao kwenye sehemu ambazo wanafanyia kazi na uwajibikaji wao kwa ujumla. Basi usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia bila kusahau katika YouTube channel yetu ya TimesMajira TV kwa kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kikubwa ni kutana on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata yale matukio yote ambayo tunakuwekea sisi kwa wakati. Mimi ni Jacqueline Martin kutoka hapa TimesMajira TV.